Wafanyakazi 68 wa Uchumi Supermarket tawi la mjini Moshi mkoani Kilimanjaro hawajui hatima ya ajira yao baada ya mwajiri kuifunga supermarket hiyo kwa muda usiojulikana, huku akiwatelekeza watumishi hao bila kuwalipa mishahara yao, huku waliotoka jijini Dar es Salaam kuja kufanya kazi katika supermarket hiyo wakishindwa kurudi makwao. Wakizungumza na kituo hiki, baadhi ya wafanyakazi hao Bi Paulina Sanga na Bi Mosi Mtunduka wamesema Novemba 2 mwaka huu mwajiri wao aliwaambia kuwa duka hilo halitafunguliwa kwa kuwa kutakuwepo na kikao cha viongozi wa supermarket hiyo na kuwataka warudi makwao hadi watakapopewa taarifa ya kurudi kazini.
Baada ya kuja kazini hiyo tarehe 2, tukaambiwa duka limefungwa, kwa hiyo turudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, tukawa tunakutana kwenye vikao, lakini pamoja na kwamba tunakutana kwenye vikao hatujapata mwafaka wowote, hatujalipwa mshahara.
Tumeenda kuongea na watu wa TUICO, watu wa TUICO wamesema swala letu liko CMA. Sasa wakati hilo swala liko CMA wanalishughulikia kwa Dar es Salaam, sisi huku Dar es Salaam, wa huku Moshi tunaotoka Dar es Salaam tulikuwa tujui hatima yetu, hatuna HR, hatuna pa kukaa, tujui tutaishije. Matibabu sisi tulikuwa tunatibiwa na kampuni wamesitisha, na uongozi pia hatuuoni. Kwa hiyo tunaomba serikali utusaidie kuhusu hilo, utusaidie tu turudi Dar es Salaam tukaungane na wenzetu ili tujue nini hatima yetu.
Aidha, wafanyakazi hao wamefafanua kuwa wamekuwa wakimpigia simu mwajiri wao aliyeko jijini Dar es Salaam, lakini hawakuweza kupata majibu ya kuridhisha, mbali na kuambiwa kuwa hakuna kazi, warudi makwao, na hivyo wanaiomba serikali iwasaidie kufuatilia jambo hilo ili waweze kupata haki zao.